Yes, basi twende sambamba tukaungane moja kwa moja katika sehemu nzuri zaidi hii ambayo itakuwa ni episode ya 55. Ilikuwa basi baada tu ya kuwa tumejaribu kuangalia advertise ya picha yetu nzuri kabisa ambayo inaitwa Ganga, ambayo muda sio punde, muda sio mrefu DJ Shizo nitaweza kuleta kwa ajili yako tupate kuenjoy, tupate kuburudika katika hiyo mashine. Lakini pia nitakuwa na ujio wa series nyingi sana ndugu yangu kipenzi, popote ulipo, nitakuletea picha moja nzuri kama hiyo ambayo inaitwa Ganga. Lakini pia nitakuletea picha nzuri kabisa inaitwa Freedom of wanasema Power of Freedom. Mbali na Power of Freedom, basi nitakuletea mashine ukweli kabisa inaitwa My Country. Hizi zote zinakuja kwa ajili yako. Ziko mashine tatu za moto zinachoma kama makaa moto. Naam. Basi hebu tuzidi kusonga mbele ndugu yangu kipenzi, popote basi ulipo. Lakini pia nipo sambamba kabisa na mkali ambaye wanamuita Home Video, akiwa anatokea pande za Mwanza, miti mirefu pale, katika jengo kubwa, ghorofa kubwa kabisa ambalo limeandikwa Victoria Lodge, utampata Home Video. Pale Zanzibar tuna Shafi, anapatikana Jang'ombe, mpenda akizidi kuhakikisha vyema zaidi. Haya baba, hapa sasa ni sehemu nzuri ya 55.
唐正南，
Tuliishia hapa.
啥？露馅了？咋回事啊？
露馅倒没有，我就是看见那个鬼子衣冠
Sasa bwana mdogo anasema mimi jamani, sijui hata chochote ambacho kilichoweza kuendelea. Manake yule binti alichukuliwa na kupelekwa nisiko kujua.
钥匙呢？
走了，不过在那女的身上呢。
哎呀，兔子，你把刚才那个经说下。
Aiya. Wewe. Hebu jaribu kueleza vizuri. Ilikuwaje? Hajakupatia ufunguo?
是溜门敲锁吗？
Anasema wakati tumeingia ndani ya kile chumba, baadaye kuna watu waliweza kuingia kabla tujakamilisha jambo.
我为我之前的行
Sasa bwana mdogo kula na wasimulie upande wa pili, nurudisho moja kwa moja hapa ndani. Wakati huo binti alikuwa akijaribu kuitoa hadithi nzima kwa mzee mkubwa ambaye wanamuita Bwana Takayo.
黄金，我一定会在第一时间把它交到您的手里。
Anasema uhakika kabisa kiongozi wangu, natumaini sitoweza kukuangusha. Hawa watu nafahamu walipo na mpaka mbinu zao zote zingine baadhi nimeshaanza kuzijua vizuri sana.
子小姐，如果不是你，黄金也许早就落在了
Kama kweli utakuwa sambamba na mimi katika kulikamilisha hili jambo, sijui hata nitakupa zawadi yangu ya aina gani, ila na imani kwamba utafurahia maisha.
我和藤村先生的救命恩人呐。你的选择是正确的，
Binafsi hata mimi sikutarajia kama ningepata mtu kama wewe ambaye ungeweza kutusupport katika hili jambo.
你放心，
Sasa bila shaka
不会有任何危险。
unapaswa kuendana na sisi katika mbinu.
我们一定会保护好。为了
Kwa kuwa tayari basi umeshaweza kujua wapi ambapo walipo.
中佐，
Mkuu,
我们是不是应该
jaribu kumpangia atafanya kitu gani.
各个击破？
Jambo ni moja tu,
好主意。
lazima akakamilishe plani ya wale waliokuwa wakihitaji. Yaani kama walihitaji funguo basi wapelekewe.
掉门外的看守，我会把他们引入圈套，你们就在那儿动手。
Binti anasema, nasema kwa mara nyingine tena, kiongozi wangu, natumaini sitoweza kukuangusha, nitafanya vile vile kama jinsi ambavyo tutakavyokuwa tumekubaliana. Takao anasema vizuri sana. Binti anaruhusiwa kwenda na zile funguo katika ile jopo la kina Kong Shai. Sasa ina maana kwamba hapo unatafutwa mtego. Watu waje wakamatwe misili ya njiwa aliyenyeshewa mvua akashindwa kupaa. Da.
藤一郎可以利用这个女人，我为什么不可以？
Takayo anadai kwamba hatimaye sasa jitihada zangu na mbinu zangu zote na maombi yangu yote yanatimia rasmi.
好好，好，我会让他在司令官的面，
Yaani sijui ni kipi ambacho nitakachoanza nacho kukifanya.
我会把整个
Cha kwanza lazima niweze kupata zile palu.
地击垮。
Lazima nipate kwanza zile, ndo nitaanza kukata maisha wale lana sumaka. Ha. Yeba sasa Jamaa huko anajaribu kumhoji jamaa. Anaambia mimi hakuna ambacho nachoweza kukijua, ila nilichokiona ndo hicho nilichoweza kuwasimulieni.
你拿着这金子，赶紧先去躲躲去吧。你先走，啊！说的对。
Sasa bwana mkubwa anachanganyikiwa, Kamanda Changkyong, lakini ghafla hajajua cha chini cha kufanya. Ghafla lango linagongwa. Mlango yani inaonekana kuna mtu anabisha hodi. Kumbuka muda wote alikuwa amemkamata yule askari wa Kijapani yuko pale chini ya ulinzi mkubwa. Jamaa anachungulia, asha akamwona binti anaingia.
没事吧？
Eti umefanikiwa? Wenyewe shauku yao ni kuweza kupata funguo, kwa maana zile funguo wakizipata ndo nafasi itakayoweza kuwafanya wakampata ndugu yao kipenzi, binti ambaye anaitwa Shanai.
钥匙，
嗯。
中，钉子，打铁打老哥，咱救九妹子去，走。
哎，等等，你们先别着急，我还有话要说。
那你说，还有把钥匙？
不是，
Wanamuuliza kwamba tumesikia eti kwamba uliweza kukamatwa na watu. Sasa mimi nawajua vizuri, kwa hiyo nimeweza kuwadanganya na
这些人
光顾着急了，那咋着啊？
hawakunifanya jambo lolote. Unataka kuniambia hujawaeleza ukweli wote kuhusu sisi?
去熟悉一下路线，这样确认万无一失，你们再去救人。
Mimi nilichokifanya pale ni kuweza kuwadanganya, lakini wameamini uongo wangu.
哎，一个人就够了，人多了反而会引起注意。
Lakini sasa tusipoteze muda, itakuwa vizuri kama mtanipa mtu ama watu tuongozane nao moja kwa moja katika chumba hicho. Jamaa kadai nitaondoka mimi mwenyewe. Basi sawa, tuondoke. Changkyong alikuwa na mashaka makubwa sana, ila alishindwa kuzungumza wakati ule. Wakati huo mzee mkubwa bwana Kongshai anachukuliwa sasa na moja kwa moja anapelekwa sehemu husika. Lakini wakati wa binti alikuwa akimpimia kwa nyuma nyuma, binti ameshaingia makubaliano na mzee Takayo kwamba atamsaidia. Bwana we, pelekwa hadi ndani ya chumba hicho, ndugu yangu kipenzi, ambacho ndicho chumba ambacho inaonekana kwamba yupo ndani mtoto wa kike, binti ambaye wanamuita Shanai. Sasa vipi sasa sufungue?
这啥呀？
Kakabidhiwa ufunguo binti kusudi kuweza kufungua pale. Pressure ya Kongshai ni kuhakikisha kwamba anamuokoa Shanai, hana lingine. Lakini hajajua tu kwamba tayari ameshaingizwa kwenye mtego mzito mno. Alipoingia tu binti akatalia mlangoni na baadaye aliweza kufunga mlango kama jinsi tunavyoweza kutazama. Alianza kuita Shanai, Shanai aonekana, lakini ghafla akasikia mtu anahema. Binti ndugu yangu amefungwa mdomo wake asije akapiga kelele. Binti anamuonesha ishara kwamba ondoka, lakini jamaa sandi.
俺来救你来了！
Toa tu mdomo wake. Mwambie ondoka Konshai, ondoka. Bana zinakuja prize zenye umeme. Igiza pale shoti kazima. Ha, baraa zito ndugu yangu kipenzi, noma sana. Basi wakati huo upande wa pili walikuwa wamebaki huku, binti ndo kwanza anapata fahamu zake, yani msichana ambaye wanamuita
哎呀，小九，你可算是醒过来了，你可把我们给吓坏了。
石头呢？
啊，别担心啊，石头儿去给咱们探路去了。
张大哥，
九儿，你别动，你，
haya, huyu ndo msichana ambaye wanamuita Iwenji. Baada ya kuwa amepata fahamu, cha kwanza kabisa alichoweza kukiuliza, aliuliza kwanza akaonyesha kwa basi bwana Kamanda Changkyong ilibidi kukaa vizuri kuhakikisha tu kwamba anamuelekeza vizuri mgonjwa huyu ila asije kuwa na pressure.
我们到。
你说，俺像八路军？
Anasema lakini si atarudi salama? Ambia ndio, kuna kitakachomkuta. Basi yari tabasamu. Wakati sasa upande wa pili yule msichana aliweza kurejea kwa Kamanda Miami.
你要抓紧时间拿到黄金。
Una hakika kwa kila ambacho anachoweza kukizungumza kwamba kitaweza kwenda vizuri?
这个我知道的非常清楚。大藏想和我们赛跑，
Na hivi ninavyoweza kuzungumza, kazi yangu imeshaanza rasmi.
过我们。
哥，你说这石头，
Binti anasema nasikia baridi kubwa sana, lakini
他不会被鬼子给？
naombeni mlete Konshai hapa.
石头机灵着呢。
Anamwambia lakini usijali kuhusu Konshai, atakuja tena muda sio mrefu. Mara ghafla pale lango likawa linabishwa pale. Umakini unatakiwa kuwa mkubwa sana. Binti alitaka kuangalia nani anakuja, lakini ghafla alikuwa anakuja ni huyu msichana ambaye sasa amemuuza Konshai kule.
这回来了。
Anasema mbona hatumuoni Konshai kwa wapi?
他留在病房负责接药。
Anasema bahati mbaya imeweza kutokea, amekamatwa.
那这样，
Amekamatwa?
你就把那间病房的具体……
Imekuwaje mpaka makamatwa wewe afu uko salama?
他特意叮嘱我不让你们擅自。
Wala tukiwa tumeelekea, kila mmoja alipita njia yake.
可是病，
Tuliahidiana tutakutana sehemu, lakini bahati mbaya sikumwona baadaye kumuona wanajeshi wamemtanguliza mbele.
我说你，所以最好的动手，
Kuona yeye atakuwa amepelekwa kwenye chumba kile kile cha mateso ambacho alichoma yule msichana, ndimo alipoweza kupelekwa.
门外士兵换。
Aya, nini hiki?
那也行，反正越早离开这个医院。
Basi tufanye kitu gani?
啊，你们都饿了吧？
Binti anasema hakuna muda wa kupoteza.
饱了。
Kuna kitu kimoja ambacho nakifikiria. Kabla hajaambia chochote, ilibidi kuweza kuangalia kwanza msosi. Na hapa diko. Jamaa alikuwa ni mtu mwenye machale sana ambaye wanamuita bwana mkubwa. Yes, jamaa ambaye wanamuita Shushei. Alikuwa muamini kiasi kikubwa sana huyu msichana. Kwanza akashukuriwa kwa kila alichoweza kukileta. Kaleta vitu pale vyakula, watu wana njaa kweli. Sasa wakati daktari baada ya kuwa ameweza kumkamata vizuri jamaa akamtaitisha na ndo maisha mzima, akawa ameweza kukamata sindano moja akamzindua nayo.
我正准备用它。
Baba yako anapata fahamu na alivyo na wengi, anajiangalia alipo, tazama bara lake. Piga kelele pale.
你个龟孙子！
Jambanoka jambazi kubwa wewe.
你非得
Niachie wewe, niombe niachie. Niachie. Niachie nasema.
病房的方位图，
Basi baada ya muda mfupi kuweza kutoka huku, binti aliweza kutengeneza ramani. Hii ramani ina maana kwamba ni jengo zima la ile hospitali, na mbali na hivyo kuna chumba maalum ambacho anaweza kuwaelekeza.
门口兵以后，
Hapo ndipo atakapoweza kumkuta Konshai, alikadhalika binti Shanai.
趁这个时，
Tasema binti ambavyo anavyozidi kuwaingiza ndani ya mtego mzito, ndugu yangu. Baraka kweli kweli.
谢谢了。这样，现在已经到。
Huku mzee mkuu bwana Kamanda Chankyong anajaribu kumshukuru kwa jitihada ambazo binti anazidi kuzionyesha na ushirikiano wake mkubwa.
你们是要一起去吗？
Ambaye lakini jaribuni kuwa makini, na hapa inatakiwa kuweza kubaki mtu hata mmoja. Halafu kizingatia kule ni hatari.
但是
Ni washauri wale watu wanazungumzia sana Palu.
行动的话，
Kama kuna watu watabaki hapa, kwa nini usiwezi kumkabidhi hata ubinti akabaki amelinda hii mali?
带上他肯定
Kwa maana mimi nafahamu kwamba kama itaingia katika mikono ya wale watu hiyo mali itakuwa ni hatari kubwa sana.
还是不去了吧，
Binti anasema naombeni na mimi kuongozana.
也是给你们添乱，
Nataka twende wote
连人都救不。
nikamwone Konshai.
张大哥，你们赶紧去，他们都救出来，
Nimemkumbuka. Naombeni twende wote. Mimi siumwi sana.
老贺，没时间了。
Sasa Shushei akasema, kamanda vipi? Toa jibu.
心，我保证他不会出什么意外。
Binti anasema mimi nimetoa tu kama ushauri.
姑娘，那真是太感谢了。
Dada. Sawa kwa ulichokizungumza.
我们快去。
Kwa kuamini nimetokea kwa kuamini. Sasa profesa, mzee mkubwa Kamanda Chankyong bila kujali, akama kitoa kile kibunda ambacho kimejaa zile palu, akakabidhiwa msichana ambaye ni mgonjwa. Anamwambia tafadhali sana na kukabidhi, unajua umuhimu wake ni nini?
一定小心。
Ondoka navyo tafadhali. Mada anasema hapana. Wakawa wamefanikiwa kuacha vile vipande vya dhahabu pale ambavyo wao wanasema ni palu. Binti akakabidhiwa ni mgonjwa, afu pale anabaki yule nyemera kijapana ambaye yuko chini ya ulinzi, na kadhalika anabaki huyu binti pale ndani. Hao wote sasa wamepewa ramani ya kuingia katika lile jengo, ndugu yangu. Haji kwamba binti amewauza kwa bei simple tu, sio kwa na shida. Wakawa sasa wanaingia ndani kupitia ile ramani. Noma sana.
你叫凤小脚是不是？
Anasema najua sasa unajisikia vizuri sana.
姑娘，你救了俺，
Dada, kwanza mimi nisema asante kwa matibabu yako.
挺恨鬼子的，
Kwa kweli umenisaidia sana.
你是个例外。
Nipo salama kwa sasa.
其实我也不知道我救你这到底是对的还是错。
Lakini kuna kitu kimoja. Kuna dawa nitakayoweza kuipata.
反正我们日本人肯定认为我是，
Kwa unapaswa kwanza kuwa tayari ili nikuhudumie.
他们肯定会。可是我就是不能眼睁睁看着伤员在我眼前痛苦受罪，而我却置之不理，不去救治。
姑娘，
Na nilishindwa tu kuwaeleza vizuri kabisa wale walioweza kuondoka kwamba Konshei yupo katika wakati mgumu na muda wote anaweza kufa. Sasa msichana akawa anaongea mazungumzo mazito ambayo yanatazidi kumpandishia pressure binti maskini wa Mungu. Basi wakati wa upande wa pili wazee wa kazi wanazidi kusonga mbele. Yes. Kana zidi kujisogeza sogeza sehemu husika kama ramani inavyoweza kuwaelekeza vizuri.
钉子，警戒。
Basi wakawa wamefanikiwa kuzama ndani hizo chumba. Wengine ikabidi kugawika kubaki kwanza pembeni hapa. Shushei kama amebaki nyuma kidogo na mzee mkubwa. Alafu hapa ndani akawa amesonga mbele bwana Chankio na bwana mdogo mwenye wengi kama kilo zote. Pale kwa nyuma amebaki mkali Shimisho sambamba kabisa na mwamba ambaye wanamuita Shushei. Sasa jaribu kubisha hodi pale kama jinsi walivyoweza kuelekezwa.
石头，
哎呀，搞什么事？
Konshei.
把钥匙给他打开不就？
Sasa ufungue. Kabidi kuchukua funguo.
兔子，是咱们疏忽了。
Ikabidi kumtahadharisha kwanza bwana mdogo ambaye hakikisha kwamba unakuwa makini. Manake tusije tukajiamini katika 100%, baadaye tukawa tumeingizwa ndani ya mtego.
这挨个试试。
Mbona basi sasa fungua.
忘了那个护士说的了。
Tulia kwanza, sio kwenda kwa mapepe mapepe hapa. Msichana anawezaje kutukabidhi hizi funguo kiurahisi rahisi hivi?
不能吃。
Chankion alikuwa na mawazo tu kichwani kwake, lakini bado ni mawazo yake alikuwa na fail kwa sababu hayakuwa na uhakika wote ule. Na jinsi alivyoweza kumwamini yule binti, ilikuwa sio rahisi kuweza kumzania kwa kitu kibaya.
大哥，把钥匙给我。
干什么？
哎，你给我吧。张大哥，你看，
Wanaulizana sasa ni funguo ipi ambayo inaweza ikasababisha tukafungua. Funguo zinatofautiana sana.
哦，行行行，还是
Okay, sawa, nakumbuka kitu.
别着急啊。
这回看看我的手机吧。
Nadhani tuanze na hizi fupi. Basi
再来一个，再一个。
ufunguo wa kwanza sehemu husika ukawa umefanikiwa. Sasa ni sehemu nyingine ya pili pia ukafanikiwa.
是是是。
Kwenda kumaliza sehemu ya mwisho kabisa ambayo ni ya tatu. Bila kazi, bila ugumu wote wakafanikiwa.
麻烦啊！
Akasema sasa inabidi kuwashtua jamaa. Ndani ya jengo akazama bwana Chankyong. Wakatoa Shimisho kadhalika Hushei, Shushei. Wakawa hapa wanaangalia. Huku ndani ya kempu yao fupi.
你腿怎么了？
Sasa unafanya kitu gani?
到了，
Anasema nataka kidogo niweze kukojoa.
可能是骨头断了。
Nataka kukojoa.
那你怎么不早说呢？
Usitaki kutufanyia utundu utundu hapa. Kumbe binti ameenda kumbonyeza huyo jamaa. Asingizie kama anataka kukojoa. Binti sasa anatafuta sehemu ya kuweza kumpeleka mtu aweze kukojoa.
姑娘，你找药啊？
Dada, we unataka kufanya kitu gani?
可是光有药不行，我得找个夹板把他的腿给固定住，不然。
Asa mtu anahitaji kujisaidia. Sasa
还有夹板啊？
binti anaangaza sehemu yote, labda hizo ikawa kuna sehemu ya kumpeleka huyu Nyamela akajisaidie.
Hajajua binti anachezewa akili zake, maskini na Mungu, binti ambaye anamuita Iwenje.
我想和你商量件事儿。
Anasema lakini samahani, eti kwa nini tusiweze kumsaidia huyu mtu akaweza kujisaidia?
我想让他出去，不然的话，残疾
Kwa sababu angekuwa ni mtu mbaya, angekuwa tayari kashafanya jitihada za kujifungulia kamba, kashatuzuru hapa.
了，可以吗？
Mimi naona tumsaidie kwa muda mfupi tu.
俺知道你心眼好，
Anasema lakini itakuwa sio jambo zuri kwa jamaa zangu kama mtu tutaweza kumpa nafasi ya kuondoka kwenda kujisaidia afa akaondoka jumla sirudi, itakuwa hatari.
这都说这不成。
如果我们让你出去，
Naomba tuhakikishie, je, utaweza kuondoka?
事情
Utatukimbia?
我就说我被打晕了。
Anasema mimi siwezi kuwakimbia kwa sababu nimeshapachukia hata kule kwa Wajapani.
小娇，我相信
Dada, unasikia hata mazungumzo yake jinsi alivyo. Niamini mimi, tumfungulie hizi kamba. Binti naye anaingizwa kwenye mtego huko iwe nje.
了俺的命。
Anasema mimi nakuamini peke yako, basi fanya hivyo kama unavyotaka.
谢谢你，谢谢你能信任我。
Asante na asante tena,
那我就让他先出去了。
najua tutakuwa pamoja daima. Baada ya binti sasa ikabidi anyanyuke kwenda kumfungulia kamba huyu Nyemela. Lakini kumbuka hizi ni plani kabambe za mtoto wa kike huyu.
小，
Yes.
你要是想活命的话，
Mbea sasa kwa makini, mimi namdunga sindano ya kupoteza fahamu.
记住你，
Baada tunaondoka na hizo palu, tunasepa.
记住了吗？
谢谢你，我欠你条命。
Haoni kama nisi ikawa hatari tukikutana na watu. Basi jamaa, kwa sababu mpango mzima ulikuwa ni kwenda bafuni, basi kama elekea. Wakati huku sasa mzee mkubwa anaingia hapa na mkuta jamaa amezima, kabdungwa sindano, kabidi kumbusti. He, anamkia kwenye spidi yote.
是我，
Oya, mimi jamaa yako niko hapa.
怎么让人绑起来了？
Hai, ni wewe. Acha kulia bwana. Umenifunga kamba, umenidoja doja sindano nyingi, umechanichoma choma nyingi nyingi hapa, natakota na kazi. Tulia bwana. Sasa jamaa wangu, kumbuka na wenge bara zito. Ambaye hebu tulia bwana, nimekuja kukusaidia. Yule binti ametupa funguo. Yule msichana ndio. Hasa akakumbuka jinsi ilivyokuwa. Walipofika hapa binti akawa ameleta hizi funguo ndio. Anasema hapana. Yule binti ni mnafiki.
谁被管了？
Binti ni mnafiki eti.
1块9没块钱。
Mmemwacha kwa UNJ jamani. Asa ndo anastuka anaambia kwamba UNJ yuko kule na yule binti, na jamaa sasa ndo binti atakuwa binti anachezea mchezo. Kabidi kuingia pale alipokuwa binti kumsaidia. Toa kamba.
没事吧？
Jaribu kutoa ile kitambaa kilichokuwepo mdomoni kwake.
快，快给我解开！
Kabidi kuelekezwa namna ya kuweza kuzitegua zile pingu zilizokuwa amepigiwa kwenye kile kitanda. Lakini wakati hizi njemba mzee mkubwa ndizo zilikuwa zinakuja katika ile eneo. Wa kwanza kuona alikuwa ni Uma Devye aka Kitubwanga Sambovu. Alikuwa kwanza kushuhudia ile tukio. Hizi njemba zinakuja. Sasa nawaza. Haraka haraka jamani, watu wanakuja eti.
带一帮鬼子兵，
Tena tukitoka muda huu ataweza kuwakamata, si mtafanya kitu gani? Wanakuja sasa hivi.
老哥，
Binti akasema nifungeni tena kamba zangu, nifungeni.
把门关上，别让他们看出来。
Basi sawa, wewe toka hapa. Jamaa ile kitu. Kabidi kuelekezwa mfunge kwamba wamfunge kwanza hizi kamba kijana Konshai. Ili hao jamaa wasije akasanda. Piga kamba haraka haraka pale. Binti naye akarudishiwa kama jinsi ambavyo alivyokuwa. Takayo anaujua mchezo wote ndugu yangu. Na anafahamu kabisa hapa ndani kuna watu wameshaingia.
快进来！
Ikabidi hawa njemba wao ikabidi wajisweke ndani ya uvungu wa kitanda hicho. Hasa Shusha alikuwa kwanza kushuhudia naona hizi njemba zinaingia, akamshtua Shimisho. Kabidi kuandaa sasa bavyeto hizo.
Hawa watu nao pia wana funguo zao ambazo zinaweza kuwafikia, ambazo zingeweza kuwafikisha hapo ndani bila wasiwasi wowote. Mwambe ikabidi avunge. Hii ndio nasikiaga game juu ya game. Takayo akazama pale ndani kutazama hali ya hewa.
说咱是进去还是？
Huku sasa Shimisho anasema kia Mungu jamaa zetu watakwenda kuvuja, jamaa anaga huruma.
你说咱不进去，
Yule jamaa hajawahi kucheka hata siku moja, atawasalimisha.
把嘴闭上。
Hebu funga kwanza. Wanasikilizia hali ya hewa. Kwenda kumkamata kamata bwana mdogo aonekana amelegea kila sehemu. Babako anampimia. Hii inaitwa ana mjicho. Ana mjicho kwa jicho moja. Babako anachunguza kila sehemu. Yes. Haha.
怎么样？感觉好点没有？
Najua nitatimiza muda si mrefu nachokihitaji kutoka kwako.
还是很陌生。
Yatakuwa maisha safi kabisa kwa upande wangu.
笑一下，就是一下，
Labda tu nikuambie kwamba kila atakayekuja kukusaidia hapa hatatoka salama, na kuhakikishia tu kwamba usalama ni sifuri.
包括接触皮带，
Angalia maneno anazungumza Takayo ili uamini kwamba Takayo anajua hapa ndani kuna watu. Akajaribu kumdeshideshi binti kutaka kumpapasa katika sehemu baadhi ya mwili wake, lakini binti hakuwa na mashaka yoyote.
你的眼球，用镊子把你的神经
Pale nitakapotimiza kuwa wewe utakuwa mke wangu,
一点的。
ndipo utakapoamini kwamba hakuna mtu atakaye kusaidia hapa. Yale mazungumzo yote yanasikilizika kule. Wakati huko upande wa pili, maskini Mungu binti anaandaliwa dozi ya sindano. Iwenji amedanganywa anataka kutibiwa, maskini Mungu amedanganywa anataka kutibiwa.
的。
Haijasanda, hii ni dawa ya kumzima ili watu wachukue zile almasi na wajaribu kutembea. Aisema hii ni hatari kinyama nyama. Hiyo ni sehemu nzuri tu ya 55 ndani ya picha nzuri kabisa hii ambayo inaitwa True Revenge, na mitamboni bila shaka DJ Shizo nikiwa nazidi kusonga mbele. Twende sambamba katika sehemu inayofuata, lakini pia kumbuka tu nimekuadvertisia picha nzuri inaitwa Ganga Binti Mjane series ya Kihindi ambayo utaipata muda sio mrefu. Lakini kabla sasa kusonga mbele, nataka nikupe advertise katika picha ino, katika kipande kinachofuata season moja kali ambayo inaitwa Fire of Freedom. Kwa kuwa tunamaliza maliza hii, utapata mashine ukweli kabisa ambayo inaitwa Power of Freedom, yani nguvu ya uhuru. Bonge ya picha ndugu yangu, bonge ya jabali. Tutakwenda pale pale sambamba kabisa kwa mambo anamuita White for Really, ndipo ambapo basi unaweza kujivunia kopi yako mapema kabisa bila shaka yoyote ile. Sauti ya DJ Shizo, the Prince Boy from Tamil Nadu, Ima the Boy, inazidi kuhusika vyema zaidi katika meza ya matangazo. Hebu twende sawa tukaungurume moja kwa moja sehemu inayofuata.
藏在心底，